Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba baada ya hospitali zilizo chini ya muungano wa hospitali za kibinafsi RUPHA kusitisha huduma za SHA kwa wagonjwa, baadhi ya viongozi sasa wanahimiza serikali kufutilia mbali bima mpya ya afya ya SHA na SHIF na kurejelea ile ya awali NHIF. Theo Macharia anaripoti kwa kina.
Tangu uzinduzi wake Oktoba mwaka 2024, huduma ya afya ya jamii SHA imekumbwa na changamoto kubwa ikiwemo kufeli kwa mitambo na tatizo la hivi karibuni ambayo hayajalipwa kutoka enzi za mpango wa awali wa NHIF, ambapo hospitali za binafsi zinadai serikali shilingi bilioni 30 kwa huduma walizotoa tangu mwaka 2017. Mgogoro huu unaweka hadharani mapungufu makubwa katika mpito huu mpya, hatua ambayo sasa inatishia kusababisha mgogoro katika sekta ya afya iliyopiga hatua kwa miaka mingi. Akizungumzia swala hili, mwanasheria James Kathili ameitaka serikali kuu kuzingatia afya kama kipaumbele kwa wananchi na hivyo kurejesha NHIF na kufutilia SHA na SHIF.
It has come to public knowledge and it has now reached what we call public notoriety that this thing is not working. We have seen many patients in many institutions, that is medical institutions, who are complaining that they are not receiving funds as is being proposed. And in other cases, then what SHA or SHIF is catering for is so small compared to the bills that are being demanded.
Kathili ametaja ukosefu wa ushirikishwaji wa umma kuwa kikwazo kikubwa katika utekelezaji wa SHA.
One of the challenges and the issues I've always had with this thing is public participation was not conducted, and yet this is an issue. This is an issue that affects every other Kenyan. Let them come and give you their views. You might think some of them have nothing to say, but you'll be shocked at the nature and the kind of evidence and advice they're going to give you. So please, now that this thing seems to be putting Kenyans in great difficulties, I opine that let it be set aside. Let us go to a system that has been working, that is NHIF. We could even have what we call pilot counties to run this thing and see whether it is working, what are the challenges.
Siku moja tu iliyopita, hospitali za binafsi zaidi ya 600 chini ya muungano wao wa kibinafsi RUPHA zilisitisha huduma kwa wagonjwa walio chini ya mfumo wa SHA zikilalamikia madeni ya serikali yanayofikia shilingi bilioni 30 pamoja na matatizo ya kimfumo ya SHA.
Appointments that will be made subsequent to Monday, unless there is a concrete effort by government to solve this issue, only those appointments after Monday shall be affected.
Kulingana na utafiti uliofanywa na RUPHA, asilimia 89 ya vituo vya afya viliripoti kufeli kwa mfumo wa kiteknolojia kila siku. Asilimia 83 ya hospitali haziwezi kuhakiki bima ya wagonjwa kwa sababu ya kukosekana kwa data, na asilimia 59 ya taarifa za wanufaika zilipotea kutoka kwenye mfumo wa SHA. Washikadau sasa wanapendekeza kutumia fedha za maeneo bunge kulipia deni la shilingi bilioni 30 la NHIF, kufanya marekebisho makubwa katika mfumo wa SHA, kurekebisha mikataba ya kimatibabu na kuboresha teknolojia ya huduma za afya ya jamii. Theo Macharia, Runinga ya KU.